Haya, asante. Tunaendelea na mafundisho yetu na tunashukuru sana leo ikiwa ni siku ya mwisho. Kwa hivyo sauti hii tangu tulipoanza day one, leo ikiwa ni siku ya mwisho, jua ni nini ambacho tumefundisha kuanzia day one mpaka leo, alafu fanya maamuzi ili sauti hii isiwe ya bure masikioni mwako, na inaweza kuwa ushuhuda. Zaidi ya kitabu cha Mathayo, Mathayo 24 mstari wake ni wa 14. 24:14. Sikiliza, soma. Wale ambao watasikia iwabadilishe, watakuwa wamefanya kitu ya muhimu. Lakini kwa wale ambao watasikia alafu wakose kufanya maamuzi mema, nini itafanyika kwao? Soma hiyo. Mbadilishie betri, mbadilishie betri hapo, maana Injili ya Mungu ililetwa kwa ajili ya kuokoa nyoyo za watu, ililetwa kwa ajili ya kuokoa wale ambao wamedanganyika na shetani. Maana baada ya baba yetu Adam na Hawa kusikiliza sauti yake na kutenda mambo ambayo yalikuwa kinyume na Mungu, akaingia dhambini. Sasa sauti ya Injili ama Injili ya Kristo inakuja kuwanusuru, lakini inapokuja kuwanusuru, soma hiyo andiko inasemaje?
Inasema hivi, inasema hivi, Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
Twende. Tena habari njema ya ufalme itahubiriwa
katika ulimwengu wote, wote, ulimwengu wote.
katika ulimwengu itahubiriwa katika Unaona leo imefika kwa hii kijiji. Kwani ulifikiria itakufikia? Lazima ingekufikia Injili. Na inasema ukweli. Injili haidanganyi, Injili ya Kristo itahubiriwa katika ulimwengu alafu Ati nini?
wote, kuwa ushuhuda. Kuwa ushuhuda.
Ati nini?
Kuwa ushuhuda.
Kumbe inakuwa nini?
Ushuhuda.
Vile tumekaa hapa siku 7, hiyo ni ushuhuda kwa wale ambao wamesikia. Au utasema sijasikia hiyo siku ikifika? Au utasema sikusikia? Tumesimamisha kila siku mada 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 mpaka leo. Kwa hivyo injili hii kitu ya kwanza inakuwa ushuhuda.
Ushuhuda.
Alafu
inakuwa ushuhuda, kuwa ushuhuda kwa mataifa yote.
Hii ni ushuhuda kwa mataifa yote. Iko siku utakumbushwa. Ujumbe ilifika ukadharau. Ujumbe ilifika ukakasirika. Ujumbe ilifika ukafanya maamuzi bora. Sasa inakuwa ushuhuda. Na pia katika kupeleka ujumbe wa Mungu, katika kupeleka ujumbe wa Mungu lazima tuelewe ya kwamba ni Mungu anakutafuta wewe. Usifikirie kwamba tulitoka mbinguni tukaanguka tu chini po. Hapana. Kuna siku na sisi tulihubiriwa na tukafanya maamuzi mema. Ndio unaona leo tuko hapa. Kwa hivyo na wewe ni uamuzi wangu, ni ushauri wangu kwako uweze kufanya maamuzi bora ili nao uweze kuokoa maisha yako. Maana kwenye kizazi ambacho tuko, watu wamekataa kusikiliza ukweli, wanasikiliza uongo. Wamekataa kufata maagizo ya Mungu, wanafata mapokeo ya wanadamu. Kwenye kitabu cha Marko 7 mstari wake wa 6, tupige hatua. Sikiliza, sikiliza hatari kubwa leo duniani ambayo watu wanafata wakiwa ndani ya makanisa zao. Wako makanisa lakini wameweka Biblia kando. Wanafata mawazo ya wachungaji, wanafata elimu ya dunia. Sikiliza, twende.
Inasema hivi, ni kitabu cha Marko 7
7 mstari wake ni wa 7.
Mstari wake wa 7 inasema, inasema nao waniabudu bure.
Naam, Kuna watu ambao wanamwabudu Mungu bure,
wakifundisha mafundisho, yaliyo maagizo ya wanadamu, Wanadamu.
wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya nani? Na watu wanaabudu wanaabudu Kwa hiyo ni wakati wa kuangalia ibada yako kama ni ya bure ama ni ya kumpendeza Mungu.
bure, bure.
Maana Mungu anataka wewe umtolee ibada ya kumpendeza. Waebrania 12 mstari wake ni wa 28. Mungu anataka umtolee ibada ambayo si ya bure, umtolee ibada ya kumpendeza, ili usiwe unaabudu kitu ambacho hukijui na ibada yake ikawa ya bure mbele za Mungu. Sikiliza, twende.
12:8 kitabu ni cha Waebrania
12:28 Waebrania
28 inasema hivi, 28 inasema, Inasema hivi mwalimu, basi kwa kuwa tunapokea ufalme usioweza kutetemeshwa,
twende. Naam. kwa kuwa tunaupokea Ufalme usioweza kutetemeshwa, na tuwe na neema, ambaye kwa hiyo
na muwe na neema, ambao kwa hiyo tumemtolea Mungu ibada,
tumtolee Mungu ibada.
Tumtolee Mungu ibada ya kumpendeza.
Kumbe Mungu anataka ibada yenye lakini duniani kuna ibada ya na kuna Mungu anataka ibada ya kumpendeza.
kumpendeza, bure, Kumpendeza.
Sasa hii ujue ibada ya kumpendeza ni gani na ibada ya bure ni gani. Lazima tuweke mawazo yetu kwenye Biblia. Lazima tusikilize Mungu amesemaje katika kitabu cha Wakolosai 3 mstari wake ni wa 23. Sikiliza, mitume nao wanatuambia duniani kuna ibada ambayo wanadamu wamejitungia wenyewe, kama vile mwalimu aliyetoka ameweza kutoa ibada ya wanadamu ambao wamejitungia inayodanganya ya kwamba mtu akifa anaenda mauti, anaenda mbinguni. Hiyo ni ibada ya wanadamu, hiyo ni example na kupea. Hiyo ni ibada ya wanadamu, si ya Mungu, na imefundishwa, inaitwa misa ya wafu, ilianzishwa na kanisa Katoliki. Hiyo ni ya wanadamu, hiyo si ya kumpendeza Mungu, hiyo ni ya wanadamu. Soma hiyo pia uone vile mitume wanasema.
Inasema hivi, Wakolosai 3:23 inasema lolote mfanyalo.
23 Wewe 2:23.
2:23 inasema hivi.
Naam.
2:23 inasema mambo haya yanaonekana kama kana kwamba
Naam. Mambo hayo yanaonekana kuna kwamba yana
yana hekima, hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
katika namna ya ibada mliojitungia Si hata hiyo misa za wafu, wafu wakipelekwa huko wakianza kuombewa zinaonekana kana kwamba iko na hekima.
wenyewe. Naam, Kabisa.
si ndio? Kumbe mitume waliwaona.
Waliwaona.
Rudia hiyo andiko uone.
Inasema
labda kuna mwenye hajasikia vizuri, sikiliza.
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima, katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe,
Mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada lakini ni ibada ambayo wamejitungia na inaonekana kuwa yenye lakini ni ibada yenye wamejitungia na inaonekana kuwa yenye
wenyewe hekima, wamejitungia hekima.
Mungu atambui hiyo ibada ya mwanadamu, Mungu atambui hiyo. Na kitu ambacho kinasababisha leo dunia yetu inapigwa na magonjwa na watu wanahangaika hivi ni kwa sababu ya ibada ambazo wamejitungia, na wao wakamsikiliza Bwana mwingine. Hawajakubali kumsikiliza Bwana aliyewaumba anasemaje kimaandiko. Wamemfuata Bwana mwingine ambaye ni Shetani. Wakorintho wa pili 4 mstari wake ni wa 4. Angalia. Maana kweli kama tungekuwa sote tunamsikiliza Mungu ambaye alituumba na vile alivyosema katika maandiko, korona ingepiga dunia.
Wakorintho wa pili.
Sasa Mungu atapigaje wale ambao wanampenda? Watoto wa Mungu atawashushiaje ghadhabu? Atawaachaje magonjwa ya wapate na anawapenda? Lakini wakati anapokuachilia ama wewe unapomwadhibu mtoto wako, ina maana kuna kitu amekosea, na dunia haijaelewa hiyo bado. Korona inakuja, anasema mambo iko sawa. Watu wanakufa ukimwi, wengine wanakufa kwanza, anasema mambo iko sawa. Wewe, hii dunia mambo haiko sawa, mpaka mumrudie Mungu ndio mambo ikuwe sawa. Bure tu taendelea kuandamana mpaka kiama kifike. Twende
Wakorintho wa pili 4:14.
Soma.
Inasema hivi, tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu
Twende. Tukijua ya kwamba yeye aliyemfufua Bwana Yesu
atatufufua sisi nasi pamoja na Yesu.
Wewe 4:4 ndio nilikuwa nataka.
4:4 inasema hivi, Ambao ndani yao
Twende. Ambao ndani yao Ati nini?
Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii, Mungu wa dunia hii.
Ati nini? Ukisikia Mungu wa dunia hii ni mtu mzuri.
Hapana.
Kumbe kuna Mungu wa na kuna Mungu wa na kuna Mungu wa Sasa Mungu wa dunia, Biblia inasema amefanyaje?
dunia hii mbinguni dunia hii.
Soma.
Amepofusha fikra zao, zao, zao.
Amepofusha fikira amepofusha fikira Mungu wa amepofusha fikira Amepofushaje?
dunia hii zao.
Kwa kuwapea mafundisho ya uongo na dogma ambazo zimetungwa na philosophy za wanadamu. Kwa hivyo Mungu wa dunia amepofusha fikira zao. Alafu
inaendelea inasema hivi, wasioamini
ili wasiamini.
Isiwazukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo.
Kumbe Mungu wa dunia hii alipopofisha fikira zao, Hawakuweza kuona nuru ambaye Kristo alileta.
Alileta.
Soma.
Inasema hivi, utukufu wake Kristo aliye sura yake Mungu
Hey, Kwa hivyo kuna watu ambao Mungu wa dunia hii anawaongoza.
anawaongoza
Usiwe mmoja wao, usiwe mmoja wao. Na kama ulikuwa mmoja wao, ujumbe huu kufunue macho, ujumbe huu kufunue macho. Maana Mungu hawezi akaacha wewe ukaangamia kwa giza. Hapana, Mungu hawezi. Sikulikuwa na nchi ya Sodoma na Gomora, si ndio?
kabisa. Naam.
Mungu aliacha wakaangamia kwa upumbavu, kwa ujinga wao aliacha.
Hapa
Sasa aliwatumania. Hebu enda Mwanzo 19, 18 kwanza, sasa mstari wake ni wa kwanza. Mungu alituma wajumbe katika hiyo nchi ya Sodoma na Gomora.
Mwanzo 18.
Na ukumbuke Yesu anasema kama ilivyokuwa siku za Luti na Nuhu, ndivyo itakavyokuwa siku za kuja kwake mwana wa
Adam.
Hizo siku zimefananishwa na zetu. Kwa hivyo wajumbe wako tu ni vile mnawadharau, wengine mnasema wewe wacha kuingilia imani, na ni ujumbe unakuja wa kweli wako. Mungu hajawahi angamiza mwanadamu pasipo kumuonya, hawezi. Na Mungu wakati mwanadamu amekosa, yeye ndio huwa anakufuata Mungu. Si Adamu alikosa?
Kabisa.
Adamu ndiye alitafuta Mungu?
Hapana.
Si Mungu alishuka kamwambia Adamu uko wapi?
Naam. Naam.
Kwa hivyo Mungu ndiye anatafuta nani?
Mwanadamu.
Anakupea nini?
Onyo.
Alafu ukikubali unaokolewa, ukikataa
Unaokolewa, unafariki.
unapotea, kifo cha milele. Soma hiyo.
Inasema hivi, Bwana akamtokea Ibrahimu
Bwana akamtokea Ibrahimu
karibu na miaroni ya Mamre, alipokuwa ameketi mlangoni pa hema yake mchana wakati wa hari, akainua macho yake akaona,
akasema nini? Alafu Ibrahimu akainua macho yake akaona, natazama nini?
na tazama, watu watatu wamesimama mbele yake.
Akaona watu wangapi wamesimama?
Watatu mbele yake.
Alafu
Naye alipowaona alipiga mbio kuwalaki kutoka mlangoni pa hema.
naye alipowaona aliwakaribisha hawa wajumbe watatu waliweza kuwakaribisha, akawachinjia ng'ombe, akawachinjia mbuzi mzuri, wakakula. Baadaye walipokuwa wanatoka, sasa enda kwenye point, wewe ndio unajua iko wapi. Walipokuwa wanatoka, Ibrahimu akiwasindikisha. Mungu akasema, je, nimfiche Ibrahimu kitu ambacho naenda kufanyia Sodoma na Gomora? Huyu ambaye atakuwa ni baba wa mataifa. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Mungu akasema siwezi nikanyamaza, siwezi. Lazima nimwambie siri. Lazima nimwambie siri yenye naenda kufanya huko. Soma.
kisha watu hao wakaondoka huko
Watu hao wakawa wanaondoka,
wakaelekea nyuso zao Sodoma.
wakaelekeza nyuso zao Sodoma.
Ibrahimu akaenda pamoja nao
Ibrahimu akaenda pamoja nao.
awasindikize.
Alafu Bwana akasema nini?
Bwana akanena, je, nimfiche Ibrahimu jambo nilifanyalo?
Je, nimfiche Ibrahimu jambo ambalo nataka kulifanya?
Akiwa Ibrahimu atakuwa taifa kuu hodari, na katika yeye mataifa yote ya dunia watabarikiwa.
Atakuwa naam. Sasa Mungu akasema sitamficha, siwezi nikamficha. Na akamwambia vizuri, akamwambia Ibrahimu, tunaenda kuangamiza nchi ya Sodoma na Gomora. Nakumbuka hapo nyuma ukisoma mstari wake wa 12 kitabu cha Mwanzo, wakati walipokuwa wanatoka katika nchi ya baba zake Ibrahimu, alitoka na jamaa yake mmoja ambaye alikuwa anaitwa Luti, na alikuwa ni kazini yake. Na baadaye watu walipo, yani mifugo yao ilipokuwa mingi, wakagawana, mwingine akaenda saidi hii, mwingine akaenda saidi hii. Kwa hivyo kazini yake akaenda katika nchi ya Sodoma na Gomora aliyeitwa Luti. Sasa wakati malaika wanamwambia tunaenda kuangamiza hiyo nchi, akakumbuka kazini yake, akasema huyu atapona kweli? Akaanza kuuliza, je, na ukipata watu 50 malaika utaangamiza hiyo mji ama utaokoa? Malaika wakasema tutaokoa. Lakini Ibrahimu akaangalia tena akaona hiyo nchi iko na maovu mengi, hawa 50 itakuwa ni balaa kupatikana. Akaanza kupunguza hesabu mpaka akabakisha watu 5. Kamalizia kwa hesabu ya watu 5, akasema je, na mkipata 5 mtaokoa? Akasema tutaokoa. Sasa enda 19 mstari wake ni wa kwanza. Malaika walipofika walifanya nini?
Inasema hivi, basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni, na Lutu alikuwa amekaa mlangoni pa Sodoma.
Basi wale malaika wawili wakaja Sodoma jioni. Aha.
Lutu akawaona akaondoka akaenda kuwalaki.
Na hiyo ni tabia ya watu wa Mungu. Wakiona wageni wanawala, wajumbe wa Mungu wanawala.
Na wanawalaki, wanawalaki.
Lakini wengine wakiona wageni wanaanza kupiga mahesabu, huyu atalala wapi?
Si ndio?
Naam.
Lakini Luti, watu wa Mungu wanakaribisha wageni.
Wageni.
Na abarikiwe yule aliyetupea stima. Mungu akubariki. Lakini wengine tunaombea Mungu awasamee. Soma hiyo.
Inasema hivi,
Alipowakaribisha nini kafanyika?
akainama kifudifudi, akasema, bwana zangu, karibuni niwasihi,
Akainama kifudifudi, akasema nini? Bwana zangu, karibuni na wasii,
muingie nyumbani mwa mtumwa wenu,
muingie nyumbani mwa mtumwa wenu Luti, muweze kulala, muoge na mwili wenu na miguu zenu.
mkalale, mkanawe miguu yenu, hata asubuhi muondoke,
Asubuhi ikifika muendelee na safari yenu.
na mapema mkaende zenu.
Alafu wajumbe wakasema hapana, na walikuwa wanampima waone kama kweli huyu jamaa anamaanisha kweli.
Wakasema sivyo,
Akasema hapana, wacha sisi tuendelee na safari. Lakini Luti akasema nini?
lakini tutakaa uwanjani usiku kucha.
Wakasema sisi tutakaa uwanjani usiku kucha.
Akawasihi sana,
Luti akawasihi akasema hapana, matime imeenda, tafadhali laleni, asubuhi ndio muendelee na safari. Alafu
nao wakaja wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia karamu, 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 karamu.
wakaingia nyumbani mwake, akawafanyia nini? Akawafanyia nini? Na Ibrahimu aliwafanyia nini? Luti naye anawafanyia nini? Kwa hivyo wajumbe wa Mungu wanakaribisha.
Wanakaribisha
Nao hao ndio Wakristo wa kweli, wanakaribisha wajumbe wa nani?
wa Mungu.
Wa Mungu. Si kukasirika. Na Luti hakuwa anajua anakaribisha malaika, yeye aliona tu ni mwanadamu wa kawaida, si ndio?
Naam.
Ama alijua ni malaika?
Hakujua.
Lakini sasa walipokula, walipomaliza kukula sasa, malaika wakaanza kuwapatia ujumbe. Wewe Luti, unajua umetupikia chakula, si ndio?
Naam.
Umetupea maji tumeoga, si ndio?
Naam.
Lakini kesho asubuhi hii nchi inaangamia. Hii nchi inachomwa moto. Luti akashangaa, habari nini hii tena? Ni habari gani hii tena? Malaika akamwambia, je, kuna jamaa wa nyumba yako? Enenda ukamuonye, na uonye watu usiku huu uonye watu. Kwa hivyo Luti akawa na kibarua ya kuhubiria watu injili ya masaa, hiyo masaa ya usiku, akiwahubiria waweze kutoka katika nchi ya Sodoma. Kwa hivyo kwa kukaribisha hao wageni, alikaribisha wajumbe wa Mungu waliokuwa na ujumbe, na wakampea mission ya kuokoa wenyeji wa Sodoma na Gomora. Kwa hivyo Mungu hajawahi acha nchi iangamie, hata kama nchi hiyo itakuwa na wachawi kiasi gani, hata kama hiyo nchi itakuwa na wezi kiasi gani, lazima kuingiwe na mwonyaji kwanza, awakemee, awaonye, waachane na njia zao mbaya, ndio uangamivu ukuje baadaye. Hiyo ilikuwa ni by the way, kwa na kufunua tu akili. Jua kuna watu wengine wanapoona tunataja andiko linafunua siri zao, huwa wanakasirika. Wengine anasikia wivu, wengine anasikia hasira. Wewe unakataa ujumbe, unakataa ujumbe, utarekebikaje? Utarekebishwa aje? Yote ambayo tumehubiri kwa hii wiki si maneno yetu, ni maneno yameandikwa. Wewe kasirikia Biblia, alafu tuone siku ya mwisho utaambiaje Mungu. Kasirikia Biblia. Sisi tumenawa mikono na hakuna kitu ambacho Mungu atasema hamkufanya. Tumefanya, tumeplay our part. Sasa jukumu ni kwako. Kwa hivyo duniani leo kuna ibada ambazo zimetumika kuwadanganya watu, na ibada hizo ni za shetani, ibada za uongo, yaani mafundisho ya uongo. Leo watu wamekataa kufuata Mungu, wanasema nini? Kufuata neno lake, wanafuata wachungaji wao, wanafuata philosophy za wanadamu. Lakini Mungu anasema tufuate neno lake. Tufuate neno lake linasemaje? Kama vile alivyoandika katika maandiko, anasema tufuate vile alivyoweka. Lakini wanadamu wanasema hapana, unajua pasta wangu alisema hivi, alisema hivi. Ndio naona leo kwenye kizazi chetu utapata watu, si tunaelekea Christmas si ndio?
Kabisa, Naam.
Mwenda uliza mtu, umejitayarisha na Christmas? Natayarisha kakuku, wengine mbuzi, si ndio?
Naam.
Lakini muulize ni wapi imeandikwa Yesu alizaliwa tarehe 25 Desemba? Atakutolea andiko?
Hawezi.
Unaanza kusikia, oh, sijui ilikuwa hii story story. Sasa tuamini story zako. Maana kile ambacho Mkristo anafaa afanye ni kitu ambacho kimeandikwa, na ukifanya kitu ambacho hakijaandikwa, hiyo ni dhambi. Warumi 14 mstari wake ni wa 23. Angalia. Na mnasema nyamazeni hapo, hatuwezi nyamaza. Angalia, Mkristo yeyote ambaye anataka kwenda mbinguni na anayejiita mwana wa Mungu aliyenunuliwa, Kwa damu ya Yesu Kristo iliyomwagika msalabani. Anakubali Kristo ni Mwokozi wa maisha yake. Afanye vitu kienyeji, anasikiliza Mungu anasema nini. Maana ukifanya kienyeji utakosea na utaenda motoni. Twende hapo.
Inasema hivi, ni kitabu cha Warumi.
Warumi 14 mstari wake wa 23.
Inasema hivi, lakini aliye na shaka,
Lakini alaye na shaka,
inasema hivi, kama akila amehukumiwa kuwa ana hatia,
kama akila amehukumiwa kuwa na hatia, kwa maana Twende
kwa maana hakula kwa imani. Na
sasa, sikiliza, na
kila tendo lisilotoka katika imani,
kila tendo lisilotoka katika imani Ati nini?
ni dhambi. Ni dhambi.
Ati nini?
Ni dhambi.
Kila lisilo kwa ni Kila lisilo kwa ni Sasa Christmas imetoka wapi?
tendo toka imani dhambi. tendo toka imani dhambi.
Imetoka kwa imani?
Hapana.
Imetoka kwa imani?
Hapana.
Zimetoka kwa mapokeo ya wanadamu si ndio?
kabisa, Naam.
Maana kwa Biblia Haipatikani.
haipatikani. Haipatikani.
Sasa hiyo ni dhambi, na mkifanya hivyo mnangojea sasa mapigo yanawapata. Ndio unaona leo watu wanakufa, wengine wanakufa kabla ya wakati wao, wengine wanakufa na magonjwa mbalimbali. Maana Mungu amesema hivi kwenye kitabu cha Isaya 1 mstari wake ni wa 19. Angalia, Mungu alikuwa amesema hivi, wakati tutakapomsikiliza ndipo tutakula mema ya nchi. Lakini wakati tumejiwekea maneno yetu na kufata maneno yetu, tungojee upanga, magonjwa mpaka tuingie kaburini. Sema hiyo.
Inasema hivi, 1:19 kitabu cha Isaya.
Twende.
Kama mkikubali,
Mungu anasema kama mkikubali na kutii, mtakula Kama na mtakula kama kama na mtakula ya Sasa watu wanakula mema ya nchi?
na kutii mtakula mema ya nchi, mema ya nchi. kwa hiyo mkikubali kutii, mema kutii, mkikubali kutii, mema nchi. Hapana.
Shida iliingilia wapi? Majiuliza. Kuna leo mtu ako hapa lakini anapiga mahesabu atalipaje nyumba, si ndio?
Naam.
Mtu ako hapa lakini bibi yake ako na ugonjwa anashindwa hiyo ugonjwa itaisha lini, si ndio?
Naam.
Maana walikosea katika sheria za Mungu. Sheria za Mungu. Wanadamu wamepigwa na magonjwa, si ndio?
Naam.
Katika sheria za afya wanadamu leo wamekataa. Katika sheria za Mungu zinazoongoza ibada wanadamu wamefanya nini?
Wamekataa.
Kwa mfano, sheria ambayo inasema ikumbuke siku ya Sabato So Wakristo wengi wamekataa Wanasema unajua sisi tumeokolewa kwa neema, si ndio?
uitakase. kabisa. Naam.
Si hapo ndio wanajificha Tumeokolewa kwa neema, hatufai kushika Sabato.
kabisa.
Na ni Wakristo hao hao. Wengine wanakuambia unajua sheria zilikuwa za Wayahudi, si ndio?
Naam.
Sasa sheria zilikuwaje za Wayahudi na Mungu ndiye aliandika? Itakuwa hiyo inaingia kwa akili kweli?
Haingii.
Hainaingia kwa akili?
Hapana.
Sheria ambazo Mungu aliwapea Wayahudi, si Wayahudi walifaa wafundisha mataifa wengine?
Kabisa.
Si hao ndio walifaa wakuwe nuru ya mataifa?
Kabisa.
Sasa zitabakiji zao na hao ni nuru ya mataifa. Na Mungu aliwaambia hivi kwenye kitabu cha Kumbukumbu la Torati 29 mstari wake ni wa 14. Sikiliza. Kwa wale ambao wanasema unajua Sabato ni ya wana wa Israeli, si leo walikuwa kazi, na nitakuonyesha wale ambao walikuwa kazi leo nini itafanyika baadaye. Soma hiyo.
Inasema hivi, 29:14.
Sikiliza.
Kitabu ni cha Kumbukumbu la Torati.
Twende.
Wala sifanyi na ninyi peke yenu
Mungu anamwambia Musa na wana wa Israeli, wala sifanyi na ninyi peke yenu
agano hili na kiapo hiki,
agano hili na kiapo hiki,
ila na yeye aliyesimama hapa nasi hivi leo,
nafanya agano hili na wote ambao wamesimama leo hapa
mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwapo pamoja nasi leo,
alafu na yeye naye asiyekuwepo pamoja Kwa hivyo hiyo agano ambayo ilifanywa Mount Sinai, ambayo Mungu alimpatia Musa, ni agano la wale ambao walikuwa karibu na Musa na yeye ambaye hakuwa karibu siku hiyo na nani?
nasi leo. Na naye
na Musa. Kwa hivyo hiyo ni agano la milele. Ni agano la nini?
La milele.
Ni agano la milele, usikatae. Sasa wewe leo unasema unamwabudu Mungu wa Israeli, si ndio?
Naam.
Si hivyo ndio wanasema?
Kabisa.
Ati Yesu wa Israeli, si ndio?
Naam.
Ama Ngai wa Israeli, si ndio?
Naam.
Si Wakristo wote wanaamini hivyo?
Ndio.
Na wanakusema hivyo?
Ndio.
Mungu wa Israeli ndio Mungu wa kweli.
Si ndio?
Kabisa.
Kwenye hizi ibada, si ndio?
Naam.
Lakini mbona mnakubali Mungu wa Israeli, mnakataa sheria za Mungu wa Israeli? Kama mnakataa, kataa yote. Kama mnakubali, kubali Maana huyo Mungu wa Israeli ndiye alitoa amri Sasa wewe utakubaliji Mungu alafu kataa amri yake?
yote. zake.
Utakuwa unafanya vyema kweli?
Hapana.
Si utakuwa unakosea Na Yesu alisema hivi, mtu yeyote ambaye anataka kwenda kwenye uzima, hata wewe naye nisikiliza, Yesu alishamaliza huo mjadala na akasema lazima tushike amri.
kabisa.
Mathayo 19 mstari wake ni wa 16. Sasa labda mchome Biblia muandike yenu ambaye inasema hatufai kushika na ziliishia msalabani. Kuna wengine wanasema hivyo Hiyo ni kichaka na ni kichaka kibaya.
kabisa.
Moto ikishuka kutoka mbinguni mtaungua, my friend. Sikiliza hiyo one.
19:16 kitabu ni cha Mathayo.
Tunauliza Yesu.
Naam.
Si wanakubali Yesu ni mwalimu?
Kabisa.
Ehe, twende.
Natazama.
Natazama.
Mtu mmoja akamwendea akamwambia,
Mtu mmoja akamwendea Yesu akamwambia, Mwalimu,
Mwalimu, nitende jambo.
Ehe.
Inasema hivi, Mwalimu, nitende jambo gani jema
Mwalimu, ehe, nitende jambo gani njema
ili nipate uzima wa milele?
Si ni huyo mtu ameenda kumuuliza Yesu nifanye nini ili nipate uzima Twende.
kabisa, wa milele? Akamwambia, kwani kuniuliza habari za wema?
Yesu akamwambia, Kwa nini kuniuliza habari ya wema?
Aliye mwema ni mmoja.
Twende.
Lakini ukitaka kuingia katika uzima,
Sikiliza sasa. Yesu anasema ukitaka kuingia kwenye soma,
uzima, zishike amri.
Utaingia kwa sababu ya kuamini msalaba peke yake.
Zishike amri.
Hapana, amri ziliishia msalabani.
Zishike amri.
Sasa tuseme Yesu alikuwa wazimu?
Hapana.
Yesu alikuwa anadanganya huyu mtu?
Hapana.
Sasa huyu mtu kama alienda akakosa kushika amri, hukumu yake itakuwaje siku ya mwisho? Si atahukumiwa? Si atahukumiwa kwa kukosa kusikiliza Yesu, si ndio? Si atahukumiwa kwa kukosa kumsikiliza Yesu? Maana Yesu amemwambia wazi wazi, akamwambia ukitaka kuingia kwenye uzima ama kupata uzima wa milele zishike amri. Na huyo mtu anauliza kwa niaba yenu mpaka leo. Na hiyo ni neno lenye Yesu alitamka na halina kikomo na halizeeki mpaka mbingu na nchi itakapoondoka, ndio hilo neno litazeeka ama litaisha. Lakini kama mbingu na dunia haijatoweka, hilo ni neno ambalo linawakilisha wote ambao wanataka kuingia uzima wa milele lazima watii amri za Mungu. Kwani umaiona serikali yenye haina sheria? Maana amri ni sheria ambazo zinatengeneza wasafiri wa mbinguni. Sasa leo wale wanataka kwenda mbinguni pasipo sheria? Hapana. Na Mungu aliweka amri zake 10 ili ziweze kuongoza wasafiri wa mbinguni, ili akikaa mbinguni anapoona wale ambao wanazishika anasema basi hawa wamequalify kuingia uzima wa milele. Hivyo ndio, hiyo ndio serikali ya Mungu. Lakini leo wengi wanataka kwenda kwa serikali, wamezikataa. Malizia andiko.
Inaendelea inasema hivi. Inasema Akamwambia zipi?
Naam. Sasa huyo kijana akauliza, wacha tuone vile Yesu alimjibu. Akamwambia ni zipi?
Yesu akasema, ni hizi, usiue, usiue, usiue.
Yesu akasema ni hizi: ati ati Usiue ilikuwa inapatikana katika sheria gani kwa Agano la Kale?
Amri 10.
Amri ngapi?
10.
Endelea.
Usizini, usizini, usizini.
ati ati Usizini ilikuwa inapatikana kwa sheria gani?
Amri 10.
Teremka.
Usiibe, usiibe, usiibe.
ati usi Usiibe ilikuwa inapatikana katika sheria gani?
Amri 10.
Teremka.
Usishuhudie uongo.
Ilikuwa inapatikana wapi?
Amri 10.
Teremka.
Waheshimu baba yako Na mama yako.
na nani? Ilikuwa inapatikana wapi?
Amri 10.
Kwa hivyo Yesu ananukuu katika amri Ananukuu katika amri Sasa kama hizo amri kweli zilikuwa zinaisha, mbona tena Yesu anukuu?
10. 10.
Sasa tuamini wachungaji wanaosema ziliisha ama tuamini Yesu ambaye ananukuu katika zile amri?
Naamini Yesu.
Hiyo tumia akili ya kukula miwa na ugali, na haihitaji akili mingi, haihitaji. Kama kweli Yesu alikuwa anajua ya kwamba sheria zote zinaishia msalabani, angeambia huyu mtu hapana, unataka kwenda uzimani, ngoja nikufe nimalize kila kitu, alafu niamini kuanzia hapo utapata uzima. Maana si wanasema akifa ndio ziliisha.
Naam.
Si Yesu angemwambia hivyo? Kwa nini ilikuwa inamshinda?
Hakuna.
Kwani alikuwa anaishi miaka 50 duniani?
Hapana.
Si alikuwa na muda kichache?
Kabisa.
Alifanya kazi miaka 3 akakufa.
Naam.
Si ndio?
Naam.
Angeambia huyo kijana, baada ya miaka 3 mimi nakufa, Na sasa unaniamini, wachana na hizi. Hii ni ya zamani, wachana nayo. Wachungaji watoke kwa kichaka hicho, na wakiendelea kufundisha washirika hivyo, na wewe mshirika ambao unaamini hivyo, nyote mtakuja kulia. Na wale ambao wanaangamiza na kupoteza hawa washirika, usifikirie ni wavuta bangi. Yeremia 50 mstari wake ni wa 6. Wachungaji wametumika pakubwa kuwapoteza washirika. Washirika hawana habari na mambo mengine, maana wanaangalia kiongozi wao, wanamwangalia kiongozi wao, mchungaji wao vile atakavyowaelekeza, na hawajui, wanaangalia kipofu, hawajui, hawana habari. Lakini kupitia sauti hii leo, hiyo ni changamoto, uanze kufanya marekebisho. Hiyo ni changamoto, uanze kusoma Biblia na kuelewa ukweli wa maandiko. Twende.
Inasema hivi 56 kitabu cha Yeremia, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Sikiliza. Mungu akiwa mbinguni anaangalia, anaona watu wake wamefanya nini?
wamepotea, wamepotea.
Wamefanya nini? Lakini wewe uko hapa duniani unasema sita.
Sijapotea.
Lakini Mungu akiangalia anasema, lakini Mungu akiona lakini wewe unasema hujapotea, lakini Mungu anasema hapana, umepotea.
Umepotea, umepotea, hajapotea.
Soma.
Wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao,
Ati wavuta bangi,
wachungaji wao,
wanaobeba abiria, hapana, wanaowauzia kwa duka.
wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao, wachungaji wao wamewapoteza,
Ati nini? Rudia. Wamefanya nini? Ati nani wamepoteza?
wamewapoteza wachungaji wao.
Kuanzia leo anza kuchunguza mchungaji wako, amekupoteza ama uko kwenye steering unaelekea mahali panapofaa. Hiyo ni injili tunakupea for free na tukuitishe sadaka bure tu, ili andiko litakuja kutimia kwako ukiwa na hasira na mambo yako. Lakini ni wakati uanze kuchunguza, je, nimepotea ama niko kwenye laini? Hiyo itakuokoa. Na hiyo ni Biblia tunasoma tu. Hiyo ni Biblia. Wachungaji wao wamewapoteza, wengine wakapelekwa Shakahola, walipelekwa na walevi. Msomaji, walipelekwa na mlevi, walipelekwa na mchawi, walipelekwa na mwizi, walipelekwa na nani?
Mwalimu, hapana, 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 mchungaji
Si ni mchungaji aliwapeleka Shakahola?
kabisa.
Hata wewe jiulize, Shakahola yako pia inaweza kuwa hapa karibu na una habari. Usicheke wale waliokufa huko, kunaweza kuwa kashakahola kako pia kako hapa tu. Sasa mkutano kama hii inakuja kukufunua macho, inakuja kuandika ukweli kama ilivyo. Kile kitu ambacho ungefanya ni kuweza kusikiliza na kuandika na kufanya utafiti. Na hivyo ndivyo watu wa Mungu walivyokuwa wanafanya. Wale ambao walitarajia kupata uzima wa milele hawakukuwa na kiburi, hawakukuwa na matusi na kejeli. 17:11. Ni 11 ama 17:11 Matendo ya Mitume. Angalia, walihakikisha, je, hawa watu wanasema ukweli ama uongo? Angalia moja hapo, 17:11 Bereans. Hao. Kwa hivyo hawa watu waliweka rekodi nzuri na Mungu alipendezwa nao, maana walifanya kitu ambacho leo dunia hawafanyi, Wakristo wengi hawafanyi. Soma hiyo.
Inasema hivi 17:11 kitabu ni cha Matendo.
Twende.
Inasema watu hawa walikuwa waangwana
Watu hao kwanza, mitume wanasema watu hao walikuwa wangwana
kuliko wale wa Thesalonike, kwa kuwa walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo,
kuliko wale wa Thesalonike. Walilipokea lile neno kwa uelekevu wa moyo.
wakayachunguza maandiko kila siku, wakayachunguza maandiko kila siku, wakayachunguza maandiko kila siku, waone kwamba mambo hayo ndiyo yalivyo, hayo ndivyo yalivyo, yalivyo.
Ati nini? Ati nini? Waone kwamba, waone kama ndivyo, waone kama hayo ndivyo. Kwa hivyo hivyo ndio inafaa watu wa Mungu ambao wanatarajia uzima wa milele wafanye kitu ambayo inajulikana research.
Naam.
Wafanye kitu ambayo inajulikana research, kama hao Berea walichunguza waone kweli kama hawa mitume walikuwa wanasema kweli ama uongo, na wakachunguza na baadaye wakaweza kuamini. Lakini leo nasikia badala mtu afanye research ama kuja kuuliza swali anaanza kukasirikia. Hiyo ni ujinga wa kiroho, hiyo ni ujinga wa kiroho. Maana hasira itakuokoa, itaendelea kukuangamiza na itakufanya kuwe na kiburi, mwishowe unaenda motoni, unaenda motoni. Kwa hivyo Mungu anataka watu wanyenyekevu.
ambao watakuwa tayari kusikiliza sauti yake inasemaje katika maandiko. Watakuwa tayari kurekebisha makosa yao, watakuwa tayari kufata kweli watakapoijua. Sio watu wenye kiburi na watu wenye akili za hasira. Mungu hataki watu kama hao. Sasa tunapokuja kwa sehemu hii ya amri 10 za Mungu, maana leo watu wanasema ziliishia msalabani, wengine wanasema hapana, tunaokolewa kwa neema, si ndio?
Naam.
Sasa kweli Kristo alileta neema, si ndio?
Kabisa.
Lakini Kristo kuleta neema, neema haiondoi sheria. Kwa nini? Tito 2 mstari wake ni wa 11.
Inasema hivi, kitabu ni cha Tito 2 Mstari wake ni wa 11.
Twende 11.
Inasema hivi,
Lazima Biblia tufundishe kazi ya neema ni nini na pia sheria ni nini. Je, ziliisha ama ziko? Soma hiyo.
Inasema hivi, ni kitabu cha Tito
Tito 2 mstari wake wa 11.
Inasema mstari wake ni wa 11.
Twende.
Inasema hivi, maana neema ya Mungu iwaokoao wanadamu
Maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu Imefunuliwa.
wote imefunuliwa.
Nini imefunuliwa kupitia nani?
Kristo Yesu.
Ni Kristo aliileta.
Naam.
Imefunuliwa. Halafu nayo neema hiyo yatufundisha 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 Kwa hivyo neema inatufundisha kukataa nini?
naye yatufundisha, kukataa mabaya, kukataa mabaya, kukataa mabaya. Mabaya.
Sasa utajuaje hii ni mbaya? Nisaidie kitabu cha Warumi 7 mstari wake ni wa 7.
Inasema hivi, 7 mstari wake ni wa 7, kitabu ni cha Warumi.
Naam.
Tusemeje basi?
Tusemeje basi?
Torati ni dhambi?
Torati ni dhambi?
Hasha.
Hasha.
Walakini singalitambua dhambi,
Walakini singelitambua dhambi ila Telemoka.
ila kwa sheria, kwa sheria. Kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingalisema,
Kwa kuwa singelijua kutamani kama torati isingelifanya nini?
Ingalisema.
Na neema ilikuja kutuonyesha, ilikuja kutuonyesha na singelijua dhambi pasipo pasipo Kwa hivyo neema inakurudisha kwa sheria za Mungu, inakusaidia kushika sheria za Mungu, Kwa hiyo haiondoi sheria za Mungu, Lakini utasikia wengine wasema hapana, ilikuja kuondoa, ilikuja kuondoa.
Dhambi, dhambi, torati, torati. za Mungu, za Mungu. za Mungu.
Hiyo ni uongo. Amri za Mungu haziondoki. Yesu unasemaje? 5 mstari wake ni wa 17, kitabu ni cha Mathayo 5:17. Yesu wewe unasemaje? Ndio naona Yesu akamwambia yule kijana, ukitaka uzima wa milele zishike amri. Maana alijua amri ni msingi kwa wale ambao wanataka kuingia uzima wa milele. Alijua haziondoki, haziishi. Naye mwenyewe anasema hivi, twende
Mathayo 5:17. Sidhani ya kuwa nalikuja kuitangua torati
Yesu anasema msidhani ya kuwa nalikuja kutangua torati au manabii.
au manabii, La, sikuja kutangua, bali kutimiliza,
La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Endelea chini.
Kwa maana amini nawaambia,
Kwa maana Yesu anasema amini nawaambia,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka,
yodi moja wala nukta moja
yodi moja wala nukta moja
ya torati haitaondoka, ya torati haitaondoka.
ati Na leo wachungaji wanasema imeondoka, Yesu anasema haitaondoka, Wachungaji wanasema imeondoka, Yesu anasema haitaondoka, Yesu anasema nukta moja haiwezi kafanya nini?
Imeondolewa. Haitaondoka. Imeondoka. Haitaondoka. Ikaondoka.
Teremka.
Inaendelea inasema, hata yote yatimie, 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 yatimie.
Ati hata yote hata yote hata yote Haya, angalia kizaazaa chini yake sasa.
Inaendelea inasema hivi, Basi mtu yeyote, atakayevunja amri moja
Sikiliza. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja
katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo,
katika hizi zilizo ndogo na kufundisha watu ya kwamba ziliisha,
ataitwa mdogo kabisa katika ufalme wa mbinguni, Wa mbinguni.
katika ufalme wa nini? Yaani ni short, apatikani mbinguni, maana mbinguni hakuna mdogo, hakuna mdogo Huyo hatapatikana kwenye ufalme wa mbingu.
Mdogo, mdogo.
Ukifundisha tu ziliisha, wewe mbingu sahau, maana Mungu atatumia hizo sheria. Kwani nini kitafanya watu waingie mbinguni? Ni nini?
Ni sheria.
Ni nini?
Ni sheria.
Na nini kitafanya waingie motoni?
Ni kuzivunja.
Si sheria imesema usizini?
Naam.
Ukizini utaingia mbinguni ama motoni?
Motoni.
Kwa hivyo hiyo sheria bado hii Sheria imesema waheshimu baba yako na mama yako.
iko.
Ukiheshimu unaingia wapi?
Mbinguni.
Na ukikosa kuheshimu Kwa hivyo moto iliwekewa kwa wale ambao wanavunja sheria za Mungu na wale ambao wanafundisha ya kwamba ziliisha kuanzia kwa shetani.
motoni.
Hivyo Nisaidie Yakobo 2 mstari wake ni wa 12. Sikiliza.
2:12, kitabu ni cha Yakobo.
Usome na 13.
Inasema hivi.
Wale wanasema ati yote Galilaya yote yalikwisha, si ndio?
Naam.
Anaimba wimbo, ametunga mpaka wimbo ati yote yalikwisha. Na hujui moto iko hapa mbele. Enda pea mchungaji wako challenge, hao ambao wanaenda motoni watakuwa wamefanya nini? Watakuwa wamefanya nini? Soma hiyo one.
Inasema hivi, ni kitabu cha Yakobo 2 Inasema hivi, maana hukumu haina huruma kamwe.
13. Maana hukumu Hukumu haina Soma.
huruma kwake. Yeye asiyeona huruma. Huruma
Haya, soma 13. Soma 13.
Inasema hivi, maana hukumu haina huruma kwake.
Soma.
Yeye asiyeona huruma. Huruma hujitukuza juu ya hukumu.
Soma.
Na ndugu zangu, yafaa nini?
Ndugu zangu, Yafaa nini?
Mtu akisema ya kwamba anayo imani.
Soma 13 ndio nataka.
2:13. Nadhani ndio hiyo nimesoma hapo.
Haya, rudi 12.
Inasema hivi, semeni ninyi.
Sasa sikiliza vile maandiko yanasema. Semeni nyinyi
na kutenda kama watu watakaohukumiwa,
na kufanya kama vile watu kama watu watakao Sasa nauliza swali, hukumu inafanyika pasipo sheria ama inafanyika kama sheria iko?
hukumiwa. Kama iko.
Ndio maana Biblia inasema fanyeni kama watu watakao Inamaanisha hukumu iko na hukumu haiwezi ikakuwa hukumu pasipo Sheria.
hukumiwa. mbele sheria.
Alafu malizia.
Inamaliza inasema hivi, kwa sheria ya uhuru.
Kwa sheria ya uhuru. Kwa hivyo tunafaa tuwe watu ambao wanaelewa ya kwamba sheria za Mungu haziishi, na wale ambao watazivunja watangojea moto wa jehanamu. Na wote ambao walivunja kipindi kile, Mungu alisema hivi kwenye kitabu cha Kutoka 31 mstari wake ni wa 15. Na hivyo ndio Mungu atafanya. Hiyo haijawahi isha mpaka kiyama. Hukumu itakapokuwa inafanyika, sheria ni ile ile, itanyoa kama vile ilivyonyoa Wayahudi. Soma hiyo.
Kutoka 31:15.
Twende.
Kazi itafanyika. Inasema hivi,
Mungu akawa amesema kazi itafanywa,
kazi itafanywa siku 6, siku ya 7 sabato ya kustarehe kabisa.
lakini ni Soma.
Takatifu kwa Bwana. Kila mtu kila mtu
ati hapa darasha kuna watu, hapa darasha kuna watu, kila
kila niam kuna watu, mtu atakayefanya kazi yoyote siku ya Sabato, hakika yake, hakika yake, hakika yake Atauawa.
katika ati ati nini? Hiyo ndio kitu ambayo wale ambao wanazivunja wanangojea malipo yake. Hayo ndio malipo.
Watauawa.
Watauawa na Bwana. Bwana atawaua, maana sheria zinatengeneza wasafiri wa mbinguni, zinawasaidia kujua ya kwamba hii ni dhambi, waachane ili waweze kuingia katika ufalme wa mbinguni. Sasa kwa sababu leo ni siku ya mwisho, asingependa niendelee sana. Mtumishi ungekuja uweze kuendelea, maana naona tayari project inamulika vizuri. Tuingie kwa ujumbe haraka haraka. Kama uko na swali, karibia pale. Kama umesikiliza ujumbe huu ukawa na maswali chungu mzima, unakaribishwa uweze kuuliza na uridhike. Usingoje tumeondoka na uanze kusema walisema wewe. Kuja uulize tukiwa hai. Kuja uulize tukiwa hai. Na Mungu ameruhusu muulize maswali. Mungu hajasema usiulize, hapana. Najua watu wamezoea wachungaji wengine ambao wanaweka makrusedi, wanaanza kuimbaimba na kurukaruka. Mchungaji anakuja anasoma andiko moja, baadaye mnatoa sadaka, mnarudi kwa nyumba. Hamna nafasi ya kuuliza swali, hamna nafasi. Lakini Yesu tunapoona alipokuwa duniani alikuwa anauliza maswali, wanaulizana na Mafarisayo na Masadukayo. Na pia alipokuwa yenye miaka 12, alipoenda katika hekalu katika sikukuu ya Pasaka, wazazi wake walidhani ya kwamba wametoka naye, La kumbe hawakuwa wametoka naye. Waliporudi wakapata nahojiana na makuhani wa hekalu. Watu wakashangaa hekima aliyokuwa nayo na vile alivyokuwa anajibu maswali. Na hiyo ndio msingi wa watu wa Mungu, lazima wajibu na lazima waulizwe maswali. Hiyo ndio sheria ya Mungu. Kwa hivyo ukweli ambao uko katika maandiko ndio ukweli inafaa ufuatwe, na ukweli huo haujawahi pendwa na watu wengi, na watu wachache. Ndio naona Yesu alipokuwa anahubiri injili yake, kuna watu walikuwa wanaogopa viongozi yao wa dini. Hebu nisaidie Yohana 9 mstari wake wa 22. Angalia. Watu walikuwa wanaogopa wachungaji wao. Sijui nitafukuzwa kanisani, sijui nitaangaliwa na macho. Hapana. Ukielewa hii ni uongo, achana nayo haraka, ufate kweli. Sikiliza hiyo. Twende 22.
Yohana 9:22 nasema hivi, wazazi wake waliyasema hayo kwa sababu
Wazazi wake. Sasa huyu ni kipofu ambaye aliponywa, lakini baada ya kuponywa wazee wa dini walikuja wakasema nani amemponya? Lakini wakasema hapana, ulizeni yeye mwenyewe, maana yeye ndiye ameponywa. Sasa maandiko yanasema wazazi walisema hayo kwa sababu gani?
waliogopa Wayahudi,
Waliogopa nani? Waliogopa nani?
kwa maana Wayahudi walikuwa wamekwisha kuafikiana kwamba mtu akimkiri kuwa ni Kristo
Kwa maana ya kwamba ya kuwa mtu akisema ni Kristo.
atatengwa na sinagogi.
Kwa hivyo wazazi wa yule kijana waliogopa kutengwa na kanisa. Na Kristo alikuwa amefanya muujiza. Kijana wao amepona, alikuwa kipofu, amemponya. Lakini sasa huwezi wakakiri hadharani waseme ya kwamba ni Kristo amemponya. Hapana, maana wakisema hivyo, kesho jina lako linatolewa kwa kitabu ya kanisa ya majina, jina linatolewa. Basi anakuambia wewe kuanzia leo sio mshirika. Nisaidie pia 12:41 uone. Kwa hivyo usiogope kutengwa na mchungaji au kudharauliwa wakati umesikia ukweli, maana maneno ya ufalme wa Mungu ni maneno personal, maneno individual, si maneno ya kuhusisha watu, sio multitude. Hatuendi mbinguni tukiwa large number. Unaenda ukiwa peke yako. Kwa hivyo ukisikia ukweli, fanya kauli peke yako na usimamie hiyo kweli na ufanye kama ilivyo. Soma hiyo.
Inasema hivi 12:41 kitabu cha Yohana.
Twende.
Maneno haya aliyasema Isaya kwa kuwa aliuona utukufu wake.
Soma 10:42.
42 inasema walakini hata katika wakuu waliokuwamo
Walakini sikiliza sasa, hata katika wakuu waliokuwamo
wengi waliowaamini,
wengi walimwamini Yesu. Wakuu, yani viongozi wakuu waliweza kumwamini Yesu. Halafu
lakini kwa sababu ya
haya, sikiliza, kwa sababu ya viongozi, Mafarisayo walikuwa ni viongozi wa madhehebu.
Mafarisayo
Kwa sababu ya viongozi wa madhehebu, twende, hawakumkiri Yesu kama mwokozi wa maisha yao.
hawakumkiri, wasije wakatengwa na sinagogi.
Umeona, wasije wakatengwa na sinagogi. Kwa hivyo usiogope kutengwa, maana hawa viongozi wanaweza kuwa wanakufundisha uongo. Na Yesu alikuwa ameonya watu kuhusiana na hawa Mafarisayo, akasema ya kwamba hawa Mafarisayo wanafundisha watu na kudai ya kwamba wanawaokoa, lakini badala ya kuwaokoa wanawaingiza kwa moto wa jehanamu, wanawaingiza kwa makaburi. Yesu akawataja na akawaambia siku moja, nyinyi ni makaburi, makaburi iliyooza. Kwa hivyo ni vizuri kujitenga wakati umejua ukweli, na usiogope mtu, usimame na Kristo. Karibu mtumishi uweze kuchukua hatua yako, lakini kabla hajaingia, hebu na tuombe, alafu tuweze kumkaribisha. Tuamini na tuombe. Baba na Mfalme Mwenyezi, tunakushukuru maana umekuwa mwaminifu. Ujumbe wako umefikiwa kama ulivyokusudia. Tunasema ni asante na tunashukuru. Tunapoingia kwenye sehemu ya pili, unabii wa Biblia, tunaomba pia uweze kumtumia mtumishi atakayepanda kwa ajili ya kutangaza ujumbe wako. Tusamee makosa na mahali ambapo tumekosea, utuoshe kupitia kwa damu ya mwanao Yesu Kristo. Endelea kujikusanyia wale ambao ulikusudia waweze kusikiliza ujumbe wa leo, na ni kupitia jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini.